Eneo ni moja kwa moja kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na hapa ni katika eneo la kata ya Kapenjiro. Ni mwendelezo wa heka heka pamoja na zoezi la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe wameamua kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi. Na itakumbuka kwamba siku kadhaa, majuma kadhaa yaliyopita, palitokea tukio la kuogofya kidogo, ambapo baadhi ya waandishi wa habari wakiwa katika majukumu yao katika eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walipata kushambuliwa. Na hapa wazee wa mila pamoja na wazee maarufu katika eneo hili wanafanya tambiko kama ishara ya kutubu, lakini na kuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea.
Torrono naleng' ina nataasutua.
Anasema tunailaani kitendo kilichotokea Endulen tarehe 15 ya kuwapiga waandishi wa habari na mkalimani wao, na tunailaani sana jambo hilo lisitokee tena,
Netumoki amu ketaara lelo tung'anak pesho.
kwa sababu amewapiga na kuwajeruhi waandishi hao bila hatia yoyote, kwa sababu walikuwa wanatoa elimu kwetu,
Nikijo ore lelo iltung'anak torrok naleng'.
Na hao tunailaani kitendo hicho kisirudie tena, ingawa leo tumefanya zoezi la upatanisho.
Kiminie naa ena toki tena murua metii tukul.
Tumeipoteza leo, hilo swala halitotokea tena.
Na wale wote wenye nia ovu ya kukwamisha zoezi hili, pengine sasa kupitia tambiko hili inaweza ikapeleka meseji ni muhimu kuunga mkono uhamaji wa hiari katika eneo hili.
Na katika wale waandishi habari sio sahihi kuwapiga, wamekosea. Waliowaumiza wale wamekosea, lakini ndio tulikuwa tunaomba msamaha, ndio maana tumefanya upatanisho huo. Kutana hapa kimila kwa kusuluhisha jambo hilo hata na kiroho kikanisa. Kwa hiyo tumekutana kimila, ukiona majani yalikuwa wanawabariki watu, inaonyesha kwamba ni ubarikio. Kulikuwa kuna asali na maji waliochanganya kwa ajili sisi ni damu moja, na kila mmoja, kila mwanadamu aliyeumbwa mwenye sura na mfano wa Mungu.
Tumekusanyika kuzuluhisha ile kitendo kibaya kimeisha, na huku kwetu ile kitendo hakipo. Ni maeneo moja moja tu ile kitendo imetokea, lakini maeneo mengine haipo. Ile kitendo tumelaani, haitakuwepo tena. Ile ni kitendo kibaya, kwa sababu hata kila mtu hapendi ile kitendo cha kupigana. Ile ni mbaya kabisa, tumelaani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.